Shirikisho la wamiliki na mameneja wa shule na vyuo visivyo vya serikali Tanzania wameikumbusha serikali kukaa pamoja nao ili kutatua tatizo la baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne kukosa nafasi za kujiunga na kidato cha tano katika shule za serikali. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza kwenye ofisi za Channel 10, katibu mkuu wa TAMGOSCO Benjamin Konya amesema awali walifanya mazungumzo na serikali ili kukabiliana na tatizo hilo, ambapo walisema wako tayari kupokea wanafunzi hao kwa gharama zile zile za shule za serikali, bali waisaidie shule hizo kuleta walimu na kuwalipa stahili zao, jambo ambalo halikutekelezeka na hatimaye serikali imejikuta ikiwaacha wanafunzi wengi waliokosa nafasi kutokana na kukosekana kwa madarasa.
Nafasi zilizokuwepo 40,000, sio 18,000 hivi. Sasa tunakuja kushangaa TAMISEMI inakuja kutangaza madarasa hakuna. Tunashangaa hata sisi wenyewe kwamba madarasa hakuna. Tunakuja kushangaa wanafunzi wanalalamika. Hivi sasa tukiliacha hili tatizo tukalinyamazia, wanaokuja watakuja kuhukumu makaburi yetu, kwa sababu wanafunzi sasa hivi tunao hapa na wanalalamikia hili swala.
Akizungumzia juu ya kutokuwepo kwa utaratibu na udahili wa wanafunzi kwa shule hizo, amesema suala hilo ni la kisera zaidi, jambo ambalo limezifanya shule hizo kunyang'anya wanafunzi kwa kubuni njia mbalimbali ikiwemo udahili mapema kabla ya matokeo.
Sera ya udahili, admission policy, kwa sasa haipo. Kinachofanyika ni kama vile simba wanapokutana wawili wanafukuza digidigi mmoja, anayemuwahi ndio anamchukua yule digidigi.
Baadhi ya wanafunzi waliokosa nafasi katika shule za serikali wametoa ushauri kwa serikali kukaa na wamiliki wa shule binafsi ambao wako tayari kuwapatia nafasi ili waweze kutimiza ndoto zao.
Shauri serikali ingefanya mpango wa kutupeleka, kutuangalia kwa jicho la huruma sisi ambao tumekosa posti tupate kwenda kusoma.
Serikali kuhusu kupanga posti za form 5 kiukweli naona haijatenda haki, kwa sababu wengi ambao tumesoma form 4 ili ni ahadi kwamba tukimaliza tunatarajiwa kwenda form 5, kwa sababu mimi nimekaa miaka 4 shule, nimesoma, nimekesha, nimehangaika nije kureach pale ambapo nitakiwa kufika, ambapo ni kwenye ndoto zangu.
Mwanzoni mwa wiki, ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ilitangaza uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kwa mwaka wa 2015, ambapo jumla ya wanafunzi 16,435 walikosa nafasi ya kujiunga na kidato cha tano.